Sasa ilikuwa ni kitu kidogo sana wao cha kufanya, kutuandikia barua sisi ya kutaka ridhaa ya Simba tuwaruhusu kutumia. Na nilimwambia Change, andikeni hiyo barua. Mkiandika hiyo barua tutawajibuni. Sasa yale majibu tukiwaambia kwamba ndio tumekubali, walikuwa wanapoteza kitu gani? Sasa kile kiburi cha kusema kwamba wao wanaweza wakafanikisha, wakawa wanapeleka hiyo barua ya kuomba acheze, wanaipeleka TFF, sio kwa Simba. Na TFF waliwaambia ya ipelekeni Simba.
Kwa lugha nyepesi unaweza kumuita Hassan Kessy Ramadhani ni mtumishi hewa. Anafanya mazoezi pasina kucheza mechi, analamba mshahara bila kuutumikia.
Inakera sana tena anapokuja president wa Yanga Manji anasema Kessy asitie shaka atacheza tu, kama vile zile sheria kaziweka yeye au kanuni kaziweka yeye au ana pesa nyingi sana za kuweza kuzipindisha. Lakini ukweli wa mambo ameshindwa kucheza kwenye CAF kwa kanuni hizo hizo, na zile kanuni sio za TFF, ni kanuni za FIFA na sio kanuni za Simba. Hata watu wengi wanaanza kugeuza maneno, oh, mnataka asicheze. Sio sisi, ni kanuni zilizopo pale ambazo wao walizisoma zile kanuni nusu tu, kwamba mchezaji akiwa amebakiza mkataba chini ya miezi 6 unaweza kufanya naye mazungumzo. Fine, zungumza naye tu. Lakini ukienda chini inasema kumsaini mchezaji huyo hata kama yuko chini ya miezi 6 lakini yuko bado ndani ya mkataba, lazima upate ridhaa.
Akizungumzia kauli ya chama cha wachezaji soka Tanzania Sputanza kuwa lazima Kessy acheze msimu huu.
Sputanza nayo ni tatizo lingine. Ni tatizo ambalo mimi nafikiri aidha liko mikononi mwa watu ambao hawajui wanatakiwa kufanya kitu gani, kwa sababu wao wanafikiria ishu yao wao ni kuwatetea tu wachezaji. Hawataki hata kuangalia upande wa pili kwamba mchezaji naye anaweza kufanya makosa. Mimi kwa kweli nimekereka sana na nimeichukia Sputanza kutokea kwenye swala la Kessy. Nimekaa nikazungumza nao nikaona wale ni watu ambao hawatazami maslahi ya mchezaji kama wanavyodai. Wanatazama maslahi yao. Inawezekana wanapewa pesa na timu fulani wafanye kitu fulani, alafu wao wanasimamia kusudi waweze kufanikisha lile jambo.
Hassan Kessy Ramadhani aliingia katika mgogoro na klabu ya Simba baada ya kusajiliwa Yanga akiwa bado na mkataba na wekundu hao wa Msimbazi. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.